Kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto.
Hiyo ni Tizo Break, Ezra Mafunzo, Tizo
Tyler the Beat Killer.
Media also.
Bwana, huyo ni POKOMO Princess anaingia kama unavyoona hapa tuko na POKOMO Princess, eh? POKOMO Princess mwenyewe. Bwana, umetisha mama. Karibu sana, karibu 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 sana. Karibu sana. Uko fiti kabisa. Yeah, POKOMO Princess kama unavyomwona ndo huyo hapa. Mama umewaka. Umewaka. Nipe high five basi. Au sio?
Are you ready for POKOMO Princess?
Uko very sana. Tumlete hapa, tumlete hapa. Hebu karibu hapa ndo tuongee naye vizuri.
Are you ready to see him?
Ingia hapa.
Are you ready to see him?
Mbele tatu, au sio bwana?
Ladies and gentlemen, show your love for
Mwenyewe ameng'ara noma, makeup on point, kila kitu. So kama vipi, tuko hapa hivi, nilikuwa nataka kuuliza mambo mawili matatu kulingana na hii event ambayo umeorganize mwenyewe.
Makofi, makofi,
Okay, I have a team yenye pia imenisaidia kuorganize.
Okay.
Yeah.
Safi. So kwa wale ambao pengine hawakujui wako nje kule, hebu waambie wewe unaitwa nani, msanii gani kutoka Malindi, majina kama vitu vingine kama hivyo.
Aha, mi naitwa POKOMO Princess, ni msanii kutoka Coast.
Alright.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Safi sana. So huu ni uzinduzi mzima wa albamu yako, si ndio?
Ndio.
Hii ni albamu ya kwanza.
Album ya pili, ya kwanza ilikuwa EP.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi Pokomo ningetaka kufahamu hii album ulichukua muda gani kuiandaa na mbona ukaipa jina Lela?
Hii album nilianza from January kuiandaa. Yeah.
Mbona ukaipa jina Lela?
Nilipeana Lela is a Pokomo name word.
Okay.
Synonym word, but ukitaka unaweza ifanya pia name. Lela inamaanisha to lean on, lean on.
Ah.
So nimeona imebeba uzito fulani kwa sababu in life tunafika mahali tuna feel like mambo yamekuwa mengi sasa mpaka una feel like huwezi make it.
Sure.
Okay.
But the point is issue problem haikai hapo for long, so you just have to hold on just for some time.
Okay. Na albamu yenyewe iko na pengine playlist ya track ngapi hivi?
Iko na playlist ya 11 songs.
Okay.
Yeah.
Nimeona wimbo mmoja ambao uliimba na nafikiri ni Masauti hivyo.
Ndio.
Niliusikiza, nilipata nafasi ya kusikiza wimbo mzuri sana ule unafurahisha.
Naam.
Kwa hivyo wewe hii umesema ni albamu ya pili.
Naam. Ndio.
Na kwa huu uzinduzi mzima ambao tuko hapa hivi, watu wapo wengi hapo ndani wamekuja kuhudhuria.
Naam.
Wewe unajisikiaje ukiona vitu kama hivi?
It's amazing. Na I appreciate everyone mwenye amekuja. So kwangu naona wananipa nguvu.
Alright.
Yeah.
Safi sana.
Okay, umesema umeona kuna watu wamekuja, kuna wasanii wakubwa, kuna majina makubwa sana tumeona hapa. How is the feeling kuona wamekuja kusupport by the way hii nini yako?
Yeah. Amazing, amazing kwa sababu it's not so easy upate mtu ameacha kazi yake amekuja just to see you. Unajua watu wengine wanasema usanii ni utoto, it's like a game. Sasa it's not easy kuona mtu ameacha kazi yake ya maana amekuja to see you to perform, so it's amazing.
Okay. Si show ndogo, tumeona paka kuna viongozi pia wamekuja. Labda hii show yote, hii album yote, hii launch yote, najua imegharimu pesa nyingi. Kama shilingi ngapi hivi?
Ah,
Kila kitu pamoja.
Kwa haraka haraka tu imekusinga.
mbona unauliza maswali ya bedroom bana?
Ile rasmi.
Ala.
Ile rasmi.
Tugusie kidogo.
Tupe tu.
Ah, okay, wajua kulaunch album it's not about gharama za album peke yake. Kuna gharama za kufanya hizo nyimbo, gharama za maybe kuna some zenye umeshoot video, yani ni nyingi gharama.
Alright.
So at the end of it ukicompile it's a big.
Wazi. So kwa ufupi wewe leo umeng'ara sana.
Thank you.
Big up sana kwa hilo. So tuseme pengine hivyo umevishwa na nani, makeup nini kila kitu.
Yeah.
Uko na watu wako wanakufanyia hizo mambo.
Okay, dress code nimevishwa na a friend of mine,
Okay.
Aflin Fashion and Design. Iko tu hapa Malindi, by the way.
Okay.
Alafu makeup nime make up with my makeup artist mzuri sana.
Alright.
Yeah.
Vizuri sana. Alafu baadaye wewe ni mwanamitindo, maanake tunaona umechafua vizuri hizo pamba. Umesha kufanya pengine kumodel hivyo vitu kama hizo?
Hapana, sijawahi fanya model. I just wear according to occasion.
By the way, mrembo sana, umependeza.
Shukran.
Eh, bwana sawa, Pokomo, kwa sababu tu tukuchoshe, wajua sasa hii umezindua album yako Malindi. Kuna watu kule mitaa mingine maybe Mombasa, mitaa mingine maybe hata Nairobi, wanauliza maybe mbona akaamua Malindi? Mbona hizo mitaa zingine hakuna kwenda kufanya huko? Ama maybe unapangia nini?
Kwa sababu okay, Malindi ni okay, mi ni mzaliwaji wa Tana River lakini mkazi wa Malindi, so Malindi ndio naishi, so wajua it's easy to get support kwa ground easier because you know more people than
Sure. Naam.
Alright.
ukienda mahali kwenye you are not living, so that's why nikafanya tu Malindi, yeah.
Okay.
Wazi. So waambie watu ambao wanatuangalia hapa hii albamu yako, waambie wanaweza kuistream wapi ama wanaweza kwenda kwa mitandao gani wakaipata, ama tayari iko kwenye mitandao?
Album iko kwa mitandao kuanzia jana, so kama mtu haja watch, iko kwa Boomplay, Spotify, zote, all the digital platforms.
Ha? Okay. Safi.
Ama unataka kuongezea?
Mimi sina la kuongezea, mimi labda kukutakia kila laheri kwa show ya leo na kila laheri na hongera.
Shukran, shukran, shukran.
Karibu sana.
Thank you also for your support kwa sababu hata nyinyi kuja hapa si rahisi.
Ndio hivyo.
So I appreciate that.
Sisi tumesema ngoja tukamsapoti dada yetu kwa sababu si jambo rahisi.
Thank you.
So wewe pia tunakuombea uendelee hivyo hivyo, usife moyo, kwa sababu kwa wanadada sio rahisi.
Yeah.
Unakuta.
Shukran.
So big up sana kwa hilo.
Thank you. Thank you.
Wazi wazi.
Bwana wazi. Sawa, huo ni POKOMO Princess.
Hapa tupo bado tupo katika uzinduzi mzima na baadaye watakuwa wanaingia watu wengine pale tukipiga nao story kama vipi, si unajua habari za mitaa to the world.
Kan? Yeah.
Nipo na kamera yangu hapo hivyo nyuma, unakuta kama vipi unamcheki hapo
Yeah, huyo ni POKOMO Princess. Bwana tumepiga story naye sana.
Eh.
Bwana na sasa hii anaenda stage. Sasa unamuona vile ameng'ara, green green hivi fresh, unaona eh? Yaani amewaka yani unajua. So hapa ni unyama tu, tunaenda kuua stage. Expect more.